Hapo ukiwa unasumbuliwa na nini?
Nilikuwa nasumbuliwa na vitu vingi, pia magonjwa makuu mawili ambayo yalikuwa yananisumbua mimi.
Moja, ndio, ndio.
Moja, nilikutwa na UKIMWI.
Ulienda kupima hospitalini wakakuta uko na UKIMWI. Ehe.
Nilipopima ilikuwa mwezi wa tano, nikakaa kama miezi 2 nikarudi tena kupima, ambapo hadi nikaelekea kupima hiyo miezi 2 nilikuwa najisikia tena kuumwa.
Ndio, ndio. Ulikuwa unasikia bado uko na UKIMWI.
Ndio.
Ehe.
Ya, hapo kabla sijaenda kupima nilimpigia kwanza, niliposikia kuwa na nilipoambiwa na UKIMWI nikabidi nimpigie mchungaji simu. Nilipompigia mchungaji simu, sikumwambia mtu yoyote zaidi ya mchungaji. Nilikuwa nimepima nikakutwa na ugonjwa fulani. Mchungaji akanipa moyo akasema tumia maji, hiyo sio ugonjwa nini wa kawaida, kwa tumia tu maji ya
Ulivyoenda kupima, ulienda kupima wapi mwanangu?
hospitali ya Igawilo
Hospitali ya Igawilo hapa hapa Mbeya.
hapa hapa.
Ndio, eh?
Nilipopima nikakutwa na ugonjwa, nikatumia tu maji na maombi.
Lakini baada ya kuweza kupata maelekezo ulivyoweza kufanyiwa maombezi, je, mpaka saa hii uko na UKIMWI au bado uko haupo?
Sina UKIMWI hapa napoongea, sina UKIMWI,
Makofi na vigelegele.
sina UKIMWI. Na bahati mbaya, yani yule daktari niliokuwa nimepima vipimo hivyo na anavyo vyeti vyangu, mpaka vipimo hivi anania hana uhakika kama kweli nimepona.
Hana uhakika kwamba umepona, lakini yeye alienda kupima akakuta hauna UKIMWI.
Ndio.
Makofi na vigelegele kwa Yesu.
Hospitali tena ya private, na huyo huyo daktari tukaenda hospitali ya private karibu na nyumbani kwetu, nikapima nikakutwa tena sina ugonjwa.
Makofi na vigelegele kwa Yesu.
Nilipofika hapa,
Je, wewe ulivyofika hapa tulichukua pesa yoyote?
hapana, sikutumia pesa yoyote zaidi ya sadaka, na sadaka yenyewe ni ndogo.
Wewe ni kabila gani mwanangu?
Mimi ni Mhehe, ila ni mzaliwa wa Morogoro, nimekulia Morogoro, nimesoma Morogoro.
Unakifahamu Kihehe?
Kwa
Ukifahamu Kihehe? Unawaambiaje watu wanaoendelea kusikiliza hapa mkoa wa Mbeya pamoja na viunga vyake na popote ulimwenguni wanapoendelea kuangalia, unawaambieje?
jamani, hapa ni mahali ambapo ni yani pana uzima, kusema ukweli. Mimi mwenyewe nilipokuwa naambiwa kuwa tumia hivyo vitu, jamani, magonjwa tunayosema kuna kisukari, kuna UKIMWI, ni gonjwa ambalo ni kubwa, yaani ni kubwa kabisa. Mimi kusema kweli niliisha jamani, kusema ukweli, ile gauni niliyovaa, hata sketi nilikuwa nikivaa, yaani sketi ilikuwa inafunguka, gauni ilikuwa kama kamti, yaani kivaa mtu anahisi yaani ni katoto ambapo yaani nikisema hivi yaani watu wanaelewa ambao
Lakini sasa hivi na mazingira mwanzo bado uko vile vile au umepona?
yaani nimepona magonjwa yote.
Makofi na vigelegele kwa Yesu.